Top shota.
Top shota.
Sema nataka tu Osama.
Osama.
Ndio hii tao.
Ndio maana uko na mandevu.
Hiyo sasa.
Inakaa poa, hakuna bibi yake anashikanga hivyo, si atakupiga kwa nyumba.
Ai ai ai. Na nikinyoa hii. Kila mtu anapenda ndevu zangu.
Okay, tuanze. Wow, hi guys, my name is Irene Nekesa31. Oh mama. Yani jamani, mimi jamani life huku. Ushago life is mwah. Si ushago. Kakamega County. Jamani, kwa Irene. Sasa unajua saa hizi na plan nafanya home up venye nitakuwa natembea nikienda soko ya Irene Nekesa 31 kwa sababu niko tu pale around. Jamani, ndio mjue mimi mtu kama anataka shamba, kama mtu anataka kujenga place poa, aniambie Irene, nataka unitafutie mahali kama hapo, kwa sababu huku forest ni kama kuna kaa kama kwa president. Pale unaitwanga aje kwa president pale nini? State House. Unaona venye kunakaa? Angalia tu hiyo venye hapo nini cypress imekatwa. Nikitoka kwangu natakuwa nitateremka hivi. Hey, oh my goodness jamani. Eh? Hallelujah. Make sure guys mna subscribe. Nataka niwapeleke kwa soko ama nataka kuwapeleka soko yenye iko karibu na kwangu. Inajiita aje? Watu hashmeka, watu hakashmeka. Inajiita Bukura Market. Okay, let's go. Of course nimevaa fulana ama sweta ama chamba ya Raha Premium Mautamu. Of course huku lazima niwakilishe Raha Premium is the best. Ndilo baba lao. Raha Premium ndiyo mama lao. Raha Premium ndiyo baba yao, the best in the world. Of course, na iko very warm. Mtu akisema anataka hoodie, nawaambia kuna mtu anataka hoodie umpelekea Raha Premium, chu anakulanga unga ya Raha Premium. So let's go, kuja tuende, kuja tuende. Nimebeba mfuko yangu naenda soko, nataka kuenda kuwaonyesha maendeleo ya Bukura Market. Ndio niwaambie ni place poa. Kuja tuende. Mi napenda kuongea by the way. Yaani hata mtu anafikiria tu habari yenu? Mko poa? Hao ni majirani wangu. Ni mahali kumetulia tu kwa miti, unasikia tu ndege zikilia, zikiimba, na ni jioni saa 11. Unasikia tu majirani wanaongea huko ndani, mi napita, sina mambo. Na mi nasikia tu kuwasalamia. Habari yako? Mko poa? Nimewapenda. Asante. Unaona huku unatembea tu ukisalamia majirani na wako na roho safi. We. Yaani wako tu ndani ndani. Ona wana wako free. Hata huwezi waona, ni mimi tu naona. We. Alafu pia kitu yenye iko huku mzuri. Hata kama unatafuta place, sasa hii maji inafika tu hapa inatondoka kwa kichwa. Unajua huku mvua inanyeshanga daily, asubuhi na jioni, unaona venye kumekaa green. So huku ni barabara. Simama huku alafu muangalie huko juu. Hiyo ni barabara imepimwa, inatoka hapa inaingia kwa nyumba ya mtu, unatoka unaingia kwa nyumba ya mtu, inapita. Imeshatengenezwa. Ona venye imetengenezwa. Kuna wengine wakipima shamba, serikali imewapimia shamba vizuri, barabara, mnaanza kufinya. Wewe unakuja unasongesha waya, wewe anasongesha, mnakaa tu mnatembea kwa njia hivi hata haipitiki. Ona huku Western jamani. Mashamba tuko nayo. Place poa. Miti nazo tuko nazo. We, environment. Guys, tuende, tuende, tuende. Hata nasikutani na watu. Watu ni kama wameenda business ama sasa wameshaingia kwa nyumba. Hakuna mtu mmoja kwa barabara. Mimi niko tu peke yangu jamani. Nikimbie. Sasa unajua sometimes hatuna gari, alafu hii ni ya kuteremka. Ah, acha nipandishe mafuta. Brrr. Ongeza brake. Ongeza brake. Ai, mafuta kwa nini imeisha? Mafuta.
Imeisha kwani? Weka kia 3. We guys. Hata kama hapana. Narudi kama nimekonda. Hii ndio maisha ya usi yako. Nimetoka kule juu peke yangu. Siwezi pishana na mtu kwa barabara. Nairobi ni ya kila mtu. Ni kuchachi tu Petri. Bukura Market. Watu wa Kakamega, Bukura Market. I'm here. Irene Nekesa31. Soko. To shop. Na si kushop tu. Naenda kuwaonyesha maendeleo. Unaona hapa ni forest. Lakini ukitoka hapo kwa barabara utaona watu 1 million. Utashangaa. Kumegrow. Alafu ni mahali pa business. Good business. Si tupe tu moja aki baba. Hata karedi yako kadogo tu. Nitafurahi. Alafu napelekea baba yangu anasema nikamwambia wamekupea mahari nikuletee. Najipelekea. Maua. Haya ya, ona hiyo place venye inakaa. Na hiyo inakaa nini mlima lakini nini? Ona hiyo environment inakaa hapo. Kwani huko hakunanga watu? Okay, acha tuende soko tuharakishe kwa barabara. Itaingia usiku, nitarudi na nani? We, ona mapera. Acha nichune hiyo jamaa. Umeiona? Huku unatembea tu unaona matunda inapita. Lakini usikate nyoka. Nyoka ndio naogopa. Ndio hiyo. Unaona hizo? Hizi nani iteme ni huku ni ushako. Ukitembea unapata tu matunda iko tu. Lakini sasa ndege iliuma side moja. Sasa mimi nakula hii side nyingine. Lakini ukikula mingi iko story ya kwenda kwa choo.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the
So guys, ndio naingia Bukura kwa main road. Yaani barabara ni safi. Jamani, watu wa Hashmeka na barabara. Angalia hiyo barabara inakaa ya Nairobi. Safi, hakuna shimo. Sisi Nairobi tunaingianga tu kwa shimo tukitoka, tukiingia, tukianguka. Ona hiyo barabara ya Kakamega, Bukura, hata si Kakamega town. Kakamega tunasema straight branches. Angalia hiyo barabara. Gari zinapita express. Twende hii side nyingine. Oh, gari inakuja. Oh, hapa hakuna bambu so wanapita na wewe. Unaona?
So tukitoka hapa tunaingia pale mbele Bukura College, Agricultural College. Hii ndio the best in the world, in the Kenya. Bukura Agricultural College. Manze inakaa very very nice. Hii ndio college sasa ya watu wote jamani. Wasomi. Lakini mimi nilipitanga kitambo. Nilipitanga kitambo huku. Hii college nilisomanga. Yeah. So tunapita tunaenda market ya Bukura Market. Ndio tuingie. Bukura Market. Lakini nimechoka. Niitishe boda niende naye, nimechoka. Ni 50 bob. Sasa naenda hapa nini? Hapa chini. Baba, wewe unapiga story, umeacha pesa. Lakini kwenda hapa tu ni hapa Bukura naenda, nimechoka kutembea. Ni shilingi ngapi? Ni 30 bob. Hawezi punguza ikuwe 20? Nje ni ngumu. Haki, sawa. Ni amesema ni 30 bob. So nimesema apunguze ifike 20. Hatuna tu nayo. Tunatoshea. Ah, hapana. Sawa. 20. Hii ni inaitwa nini? Kilimo. Kilimo Girls. Oh, boys, hii ni girls. Oh, haya. Na hii Rehema. Oh. Alafu hapa Mwalimu Center. Niko na kila kitu. Acha tuende pale mbele tupitie hapa. So guys, tumeshafika Bukura Town Market. Habari ya mama? Mulembe swa, hizi omena zinakaa poa. Ni venye hao watu wangu hawakulangi. Kwani side gani iko mingi? Mimi natafuta kwenye zinauzwa mingi. Hey, habari yako mama? Nyanya saa hakuna, imeishaisha. Itatosha kweli. Niwekee saa sasa, unasema kobole kobole. Hiyo unajua pesa naye ni ngumu huku nje. Unatafuta pesa haishikiki. Una calculate inakataa. Nione niko na pesa ngapi. Lakini hauzi vitunguu. Vitunguu tutanunua kwa nyuma. Oh, nitanunua tu kwa nyuma, sawa. Niwekee saa 60. Unichagulie zile zinatoa supu mzuri. Umeniongezea, asante. Ndio nitarudi siku ingine, si ndio? Nikuwekee namba gani? Kumbe sijui anauza aje. Itatoshana. Unauza aje?
Hayuko.
Hapana, anauliza mhana wa kuuza. Unauza aje hizi? 320. So tuwekee ya 60 mama. Imetosha ama bado?
Bado moja.
Ha, so guys, ndio ninatokea kwa soko ya Bukura Town. Jamani, yaani kumbe unatoka hivi unaingia soko. Alafu wako na maji hapa karibu. So, huku wameinvest vizuri. Kuna maji, alafu wako na mboga huku juu ya nyumba. Hiyo ni mboga ama si mboga? Shortcut, shortcut tunapitia huku ndani ndani. By the way, ni kama tumenunua huko tumefinyiliwa tu mboga. Huku ndio wanauza vizuri. Ni mtu wa boda ndiye alituweka huku ndani. Hapana, nimekataa. Lakini ni sawa tu. Anataka kunisalamia. Okay. Mulembe, mulembe,
Mlembe,
Mulembe Wonders. Inaitwangaje? Mnasalamiangaje?
mlembe mno.
Mulembe mno.
In fact hata mimi si Mluya sana.
Wewe ni mkabila gani jamani?
Mluya tu basi.
Wewe ni
Pia
Mkabarasi.
Mluya, Mluya hometown.
Mluya wako. Ah, wewe ni Pontao. Lakini hata kama uko Pontao lazima ukuwe na ile ni wenyeji.
Sisi ndio sisi ndio ile kupeleka kuke kienyeji. Iko na kila kitu.
Ama jogoo.
Okay.
Ingoho.
Ile ya mda mwenyewe sasa.
Sasa kambala unatoa yote. Sasa.
Hata mimi nimetembea hapa Bukura. Mimi ni mwenyeji sasa wa hii area.
Unaona nasema hapana, sasa
Yeah.
Ukanipendeza ukaona tu afadhali lazima niongee na huyu msichana wetu.
huyu mrembo tuongeze kama ni kahari.
Go on.
Sasa mimi hapa ni mwenyeji, nimekaa miaka huku Bukura nasungukanga, nimetoka kununua nyanya, vitunguu, nikaanza kuonyesha watu wangu venye hii area inakaa supu.
Sasa hii pro nakalia wapi? Hii pro nakaa
Nakaa hii ng'ambo ingine pale ng'ambo.
ng'ambo wa inaitwa aje?
Hapa tu mbele.
Specific. Just be specific.
Hapo mbele kwa profesa mwingine hapo juu.
After mtoni.
After mtoni hapa juu kidogo, ukipita kwa hiyo nini hapo juu.
Sasa mimi hapo. Unaona ile miti? Hata miti hapo ng'ambo.
Oh, hata wewe pia hiyo ng'ambo ingine. Si unaona?
Si ng'ambo, hata hii miti tu hapa.
In fact hata hizi miti ni kama ni zake.
Unaona nini? Unaona hii plot hii. Sasa mababu zangu yani mababu yangu kwanza hii plot iko tu hapa.
Ya.
Sasa mimi niko pale.
Sasa wewe kumaanisha umeinvest kwa sababu uko kwa barabara, business inaenda.
Sasa si hivyo. Pesa ndio sina.
Pesa ndo hakuna.
Haya ya.
Pesa.
Sasa shida ni moja. Huku kwetu our parents they didn't invest. Sasa most of them wanauzanga tu plot. Wanauza. Sisi wenyeji ukianza pale mpaka huko chini hakuna, zote zimeuzwa.
Ni yenu.
Hakuna mwenye
Oh, na ni bado ni same familia tu moja.
familia moja.
Yeah.
Lakini zote zimeuzwa.
Hakuna kaduka kako kenye tunaanzia hapa business nilete vitu tuanze kufanya na wewe.
Hakuna. Mimi kitu nataka saa hii nikipata mtu kama uko na pesa, tupatie plot sasa nyumbani, mwambie madam jenga hata ni ghorofa. Hapa hii tunajenga ghorofa.
Oh. Ah, sasa mimi hivyo niwe nimeenda sasa.
Rentals. So utafute kuja tujenge ghorofa.
Bora kuna pesa.
Hey, mimi nataka free of charge. Hey, naongea mama toto ni yangu. Pata mrembo mwingine kiasi nataka hapa hii ni biashara.
Ni biashara.
Nataka tu invest. Hii madam atusaidie. Wote tuungane kwa watu wangapi?
Watatu kimoja.
Lakini tukue kitu. Si biashara inaendelea. Hizi kataa.
Wewe kumbe wewe ni mtu mzuri. Unajua kupata mtu anakubali anajitoa na roho yake si rahisi. So unasema pesa ndio haipatikani.
Pesa ndio.
Lakini kila kitu uko nayo.
Kila kitu iko.
Shamba uko nayo.
Iko.
Sasa uko na watoto wangapi?
Saa hii wawili.
Uko na watoto wawili, wasichana vijana?
Vijana wote wawili.
Aha, wako shule?
Soma.
Wako class?
Kwanza kwa grade 7, anaenda 7, mwingine anaenda 4, anaenda 5. Sasa wako 4 na 6.
Okay. Sasa unataka mimi nikuongezee kamoja ama mimi niku nini tu?
Hata twins. Ikiwezekana. Tuzae tu mara alafu tufunge kabisa.
Mara moja. Ehe, story kuisha.
Yeah.
Tuanze kutengeneza tu permanent nini, tuishi watu kuheshimu.
Ndio hiyo sasa. Yeah.
Jina hujasema, hujaambia watu wako jina.
Ah, mimi sasa niko na majina mingi mingi.
Ehe, ehe, eh.
Sasa hii mtaa ukinitafuta, hii mtaa sema nataka tu Osama.
Osama.
Ndio hii tao ya tao.
Ndio maana uko na mandevu.
Ndio hiyo sasa.
Inakaa poa, hakuna bibi yako anashikanga hivyo, si atakupiga kwa nyumba.
Ai ai ai.
Eh, eh.
Na nikinyoa hii, kila mtu anapenda ndevu zangu. Niko tu. Unajua sasa hivi kama una ndevu, haiwezi si mwanaume.
Mhm. Wewe si mtu.
Angalia hata watu your colleagues. Hapa na ndevu.
Eh, eh. Anajua lakini hiyo yake haiko.
Angalia friend wangu ako naye amana.
Eh. Kumbe ndevu ndio inaongea.
Maana watoto wanakaa
Wewe ndio handsome. Wewe ndio
Kando.
kando.
handsome wa taifa.
Eh, wewe si mwanaume.
Sasa kama una ndevu wewe si mwanaume. Wewe si mwanaume.
Lakini sasa pesa ndio inaongeanga. Hata kama hauna ndevu lakini ukuwe na pesa siko sawa. Ama
Hii ni ile tu ya kawaida mpaka ipatikane. Ile tu ya mkate kila siku inapatikana.
lakini ya oh.
Lakini ile kuinvest ndio nimekwambia sasa, like kujenga ni
Lakini wacha nikuulize, umeniambia jina unaitwa nani? Sam.
Osama ya town.
Sam, unaona wakati wa saa hii na wakati wa kitambo venye mlikuwa mnaishi na mababu zenu, hapa kwenu kulikuwanga aje ama soko ilikuwanga aje kitambo?
Kitambo hii soko hata hii hizi building unaona zote hizi zote tu.
Eh, eh,
Hakuwa na building hapa.
hata moja.
Hakuna.
Hata kununua sukari ilikuwanga ngumu.
Ilikuwanga ngumu. Ya, kulikuwa na nini moja, mti hapa katikati ya tangi hapa, mti.
Ehe. Eh, eh,
Hapo ndio ilikuwa kinyozi. Tena isi ile kinyozi ya mashini ile ya makasi na ile ilikuwanga ya kutumia tu nini.
eh,
Unajua si ya stima.
eh, nimeona.
Ndio hiyo. Wakakuja akaweka waya, barbed wire.
Eh, yes.
Fence vile inaenda hivi, ilikuwanga barbed wire yote hivi.
Eh, eh.
Sasa ndio ameweka pole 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 pole.
Sasa ndio imekuwa soko, tuko na supermarket, tuko na mattress na siona viatu, everything.
Sasa ndio imekuwa eh. Lakini sasa hiyo babu zetu akiamka saa hiyo asema hii si town yetu, wanakataa.
Wanahama, wanasema hapa si kwetu.
Hawa wanakataa. Si kwetu.
Eh, okay, mi nimefurahi sana kukutana na wewe Sam.
Sawa sawa.
Uko unapenda kuongea, kucheka. So means tukipatana hiyo nyumba itakuwa ni ya furaha.
Sana.
Eh, hakuna hata redio hata TV unahitaji kwa hiyo nyumba.
Ah, tunafunga kila kitu.
Eh, sisi wenyewe.
Radio ni wewe na mimi. Eh.
Eh, hapo chukua namba, chukua namba.
Nitakupea namba, nitatumanisha namba yangu. So mimi nataka tu waambie hao watu wenye wanakuwatch, kwa wanakuwatch from America.
Like, ehe.
Eh, unawaambia nini kuhusu area yenu ya Bukura? Bukura tuko kaunti ya Kakamega.
Sasa hivi Bukura vile nakwambia sasa hivi tuko hivi.
Eh, eh,
Bukura iko kama scheme. Kila kabila iko Bukura.
iko hapa.
Kikuyu,
Mhm,
Wakale, Masai, Wajaluo, each tribe of Kenya wako Bukura hivi sana.
mhm, mhm. Na mmewakaribisha vizuri, mnakaa na amani na upendo.
Like mwalimu akikuja hivi Bukura yetu hii, mwalimu ananuanga plot, anahama kwao, anakuja na plot.
Eh, oh, eh,
Kama na askari, kuna askari wengi wamenunua plot, wamejenga, sasa wamesettle Bukura yetu tu hii, wamesahau mambo ya kwao.
ona hata si tunachelewa.
Alafu hii area ya Bukura hii yetu hii sasa vile iko hivi, mvua is ever green, ever ever green.
Mm. Yaani nimetembea hiyo wameona hiyo naye hata usiwaambie, wanajua. Eh, so mimi nimefurahi sana, kuna kaa poa, lakini very soon wacha niende ni plan nione kama tunaweza kuja tuishi.
Ndio hiyo sasa. Sawa, mimi niko tu, I will wait you until
Eh, okay. Sasa huyo sasa sitamwagiwa maji moto.
hakuna.
Eh,
Nimekwambia first tutakaa chini tuelewane.
eh,
Sasa ndio tupange mambo mengine.
ehe.
Hata kama ni wewe mtu amekwambia nataka nikupatie kitu, utakata alafu yeah.
Huwezi kataa by the way. Yeah, okay.
Sasa hapo ni biashara.
Ni biashara. Eh, wewe unataka business isonge mbele.
Mbele mbele.
Yeah. Mmoja anapaki na watoto analea hiyo siku, mwingine ameenda business, wewe umetokea side nyingine.
Ndio hiyo.
Pesa chioni inaingia.
Ndio hiyo.
Eh, huyu mwingine kisha anatoka, huyu anaenda chama, huyu anaenda business.
Ndio hiyo.
Eh, hiyo ndio maendeleo.
Sawa sawa.
Mumesikia? Hakuna kukombana kama mko wake wenza wawili. No kukombana. Simon hapa Samuel amesema anaenda kuniweka hapo nikiwa wa pili. Eh, no complain, tunaendelea na business. Yeah. So guys, make sure umesubscribe. Tulikuwa tumesema tumesubscribe ya kwanza lakini haijaisha. So make sure umesubscribe. Waambie watu wa subscribe ndio nikuje. Comment section, najua watu wanacheka pale chini.
Kwanza ni kwa mtandao tunajiita aje?
Tunachiita Irene Nekesa 31.
Irene Nekesa that one.
31. Yes.
All IG, TikTok.
All, kila mahali. Ukinitafuta TikTok utanipata na kuanga na kanguo ka red niko na class nimeshika.
Yeah.
Alafu pale YouTube ni pale pale Irene Nekesa 31, pale Instagram ni hivyo. The same same.
Guys, subscribe, mtoke majuu mkuje huku town kwetu, tunawangoja. Kama hao wengine wakikuja hivi tasikia vizuri.
Ndio, asema Samuel tuambie subscribe.
Subscribe. Hata mimi nawangoja mkuje mkaribishe Kenya na mkuje tukue tu wengi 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 kabisa.
Ehe. Ehe.
Sema Top Shotter.
Top Shotter.
Top Shotter.
Sema hivi, Top Shotter.
Oh, Top Shotter.
Top Shotter hivi. Top Shotter.
Top Shotter.
Top Shotter.
So guys, subscribe. Thank you so much. Asante. Sawa, thank